Bwana, mara baada ya Young Africans kuripotiwa kwamba wameweza kunasa saini ya mshambuliaji kutokea kule nchini Uganda. Hapa tunamzungumzia Fahadi Bayo, lakini ni kwamba mara baada ya kocha mpya Sead Ramovic kuona kiwango cha mchezaji huyo, ni kwamba ameweza kupendekeza mchezaji huyo aweze kuvunjiwa mkataba ili waende kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye ataweza kukidhi vigezo kunako klabu hiyo. Ni kwamba mchezaji huyo kocha mkuu wa Young Africans ameweza kuona kiwango chake hakina ubora ama hakiridhishi kwa namna moja ama nyingine kunako kikosi cha Young Africans ukilinganisha na wachezaji ambao wapo kwa maana ya Clement Mzize pamoja na Prince Mpumelelo Dube, Smiling Killer huyo ambaye kwa hivi sasa anafanya vizuri sana, lakini ni kwamba baada ya kuweza kutoa malalamiko hayo na mapendekezo ili mchezaji huyu aweze kuachwa na klabu ya Young Africans, tayari mabosi wa klabu hiyo tayari wamekwisha kuanza kuingia sokoni, na miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kuchukua mikoba ya Fadi Bayo ambaye aliingia kuziba nafasi ya Jean Othos Baleke, lakini kiwango chake hakijaridhisha. Ni kwamba viongozi wa Young Africans wanaangalia uwezekano wa kumsajili mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Singida Black Stars. Hapa tunamzungumzia Elvis Rupia, miongoni mwa wachezaji ambao hivi sasa wanafanya vizuri sana kunako klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo Young Africans tayari wamekwisha kuanza kuwasiliana na mabosi wa Singida Black Stars kuona kama vipi waweze kuweza kupata saini ya mshambuliaji huyo ambaye kwa hivi sasa mpaka sasa hivi anaongoza kwa idadi ya mabao akiwa amefanikiwa kufunga mabao 8 akifuatiwa na mchezaji kutoka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Jean Ahoua ambaye ana magoli 7. Kwa hiyo Young Africans wanaangalia uwezekano wa kuweza kunasa saini hiyo mara moja na haraka sana ili kuweza kumuingiza kwenye system na ili aendelee kucheza na wenzake na kuendelea kuboresha eneo la ushambuliaji. Na hii bana itakuwa rahisi kwani klabu ya Young Africans pamoja na Singida Black Stars ni kama vile wana mahusiano mazuri ya kuuziana wachezaji ama kubadilishana wachezaji. Tunakumbuka Joseph Guede ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Young Africans aliweza kujiunga na Singida Black Stars, lakini pia vile vile Israel Patrick Mwenda ambaye alisajiliwa na Singida Black Stars akitokea wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia ameweza kujiunga na klabu ya Young Africans licha ya mchezaji huyo mpaka hivi sasa kutowatumikia waajiri wake wapya, lakini pia unaweza ukaona ni kwa namna gani bana vilabu hivi viwili vimekuwa na mahusiano mazuri kwenye suala la kuweza kuuziana wachezaji, na wengine pia wakisema kwamba huenda Singida Black Stars ikawa ni Yanga B kwa kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwa hapa na pale, lakini hayo ni maneno ya mashabiki na wapenzi wa soka kwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni hayo ambayo yamejiri kutoka kunako klabu ya Young Africans. Lakini cha msingi kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na kama kawaida bana, sisi kazi yetu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinajitokeza kunako upande wa kimichezo unakuwa unazipata hapa hapa kwa uzuri zaidi. Lakini vile vile unaweza kunicheki pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X, zamani Twitter, vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada. Uwe na wakati mwema na endelea kuifuatilia Mlacha.